Bibi mzee wa miaka 90 mwenye watoto 5 alihitimu hivi karibuni kutoka chuo kikuu cha Southern New Hampshire, akitimiza ndoto yake ya maisha baada ya miongo kadhaa ya kujitolea. "Ni kama sio halisi," aliiambia Good Morning America kuhusu mafanikio hayo. "Namaanisha, najua ni halisi, naiona kwenye ukuta, lakini ni kama niko kwenye ulimwengu wa ndoto." Annette Robarge, ambaye pia ni mama wa watoto watano na bibi wa watoto 12, alitembea kwenye jukwaa la kupokea diploma yake tarehe 23 Novemba. Alianza kuchukua masomo yake kwenye chuo cha New Hampshire kilichokuwa SNHU sasa mwaka 1972, muda mfupi baada ya mumewe kuuawa alipokuwa akihudumu katika jeshi la Marekani huko Vietnam. Kwa sababu ya kujitolea kwake na kuwalea watoto wake wakati huo, Robarge alisitisha masomo yake, uamuzi aliouelezea kama rahisi sana. "Lazima ufuate vipaumbele," alieleza. "Haingekuwa haki kwao kuwabandua. Niliona watoto wanapaswa kuwa wa kwanza. Hivyo nilisema nitaweka kando na nitaendelea siku moja. Na mwishowe niliweza." Baadaye Robarge alifanya kazi za nusu muda ili kuendana na ratiba za watoto wake wadogo wakati huo, kabla ya hatimaye kujenga kazi ndefu katika sekta ya bima. Mwaka 2017, Robarge alianza kutafuta njia za kurejea masomoni, lakini hakuweza kuendelea kwa sababu ya matatizo ya kiafya na kuanza kwa janga la Uviko 19. Hata hivyo, hivi karibuni alijua kupitia utafiti wa binti yake kwamba alikuwa amepata alama za kutosha kuhitimu na digrii ya biashara ya awali. Katika sherehe ya kuzaliwa kwake ya miaka 90 tarehe 13 Novemba, takriban wiki mbili kabla ya sherehe ya kuhitimu, alitangaza habari hiyo kwa familia yake. Hivyo ilikuwa wiki chache za haraka na za kushangaza, alikumbuka. Wakati wa sikukuu, Robarge alitembea jukwaani huku akipongezwa kwa shangwe na wengine, wanafunzi, wageni na wanafamilia. "Ningependa ningeweza kweli kueleza, kwa sababu ilikuwa hisia ya nipo hapa, nafanya hivyo na ni kama bado niko kwenye nchi ya uchawi na inafanya moyo wangu uhisi vizuri bila kulia," aliambia GMA kuhusu wakati wa fahari huo. Safari yake haikutokomea hapo. Robarge anapanga kuanza kufanya kazi kuelekea digrii yake ya shahada ya kwanza mwezi Januari. Katika taarifa kwa GMA, mwakilishi kutoka chuo kikuu cha Southern New Hampshire alisema ndoto ya Robarge pia ni utekelezaji wa dhamana ya SNHU, kamwe sio kuchelewa kujiingiza kwenye masomo. "Tunajivunia sana kwa Annette kupata digrii yake ya awali na tunafurahi kuendelea kuota na kujifunza pamoja naye huku akitafuta digrii yake ya shahada ya kwanza nasi," ilisema taarifa hiyo. Akishiriki hekima yake kutoka kwa hadithi ya maisha ambayo anatarajia kuwajulisha wengine, Robarge alisema, "Kama una ndoto, usiache iendelee kuwa pale tu, fanya kitu. Itoe kwa umma ili kwamba unataka watu wajue kwamba haijalishi ni umri gani walionao, wanaweza kufanya," aliongeza. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.